Yes, hello guys, mfuatiliaji wa channel hii ya Nuhu Online TV. Leo ninataka nikuelekeze jinsi ya kupiga pesa. Unajua kuna mtu anaweza kakaa ndani huku anatengeneza pesa nyingi sana, lakini cha muhimu lazima awe na bando, yaani maana yake awe na internet. Anaweza kawa na smartphone au akawa hata na kompyuta, zote zina uwezo wa kufanya kazi. Hii video nimerekodi leo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024, na hii ninaweza kusema kwamba nimekuletea kama promotion fulani hivi kwa sababu hii ninakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaposti kitu kwenye Binance. Kama huna Binance basi nakupa pole, nitakuwekea linki kwenye description hapo, utafunguta jisajili. Cha muhimu lazima uwe na kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha mpiga kura au leseni ya udereva, zote huwa zinafanya kazi. Napenda nikukaribishe sana kwenye chaneli hii. Ninachokuomba basi share hii video kwa watu wengi sana, na ambacho nakuomba pia usipende kulukaluka video, hautoelewa. Nataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa nzuri sana na ukiwa nyumbani. Asante na ngoja tuendelee. Lazima uwe na Binance. Binance is like this. Ngoja nikuonyeshe Binance jinsi ilivyo. Yes, hii ndiyo Binance yetu. Binance ni wallet ya kuhifadhi dola za Kimarekani au tunaweza kusema ni exchange ambayo mtu anabadilisha dola kuwa Tanzania au euro au USDT. Yani huku ni exchange ya kubadilishana dola. Lakini kwenye hii Binance kuna watu wanatengeneza pesa kwa kutumia future trade. Yani wanatumia kutrade. Kutrade maana yake ninaweza nikasema kama kufanya biashara fulani hivi ya kuuza na kununua token. Kama wewe unavyoenda sokoni kuuza bajia, kuuza maandazi, basi na sisi huku kwenye Binance tunaingia kuuza na kununua. Maana yake kuuza, naweza nikauza token na kununua nikanunua token au crypto au pesa ya kidijitali. Ninaomba nibonyeze niendelee kukuelekeza. Hii ndiyo Binance, huwa inakuwa hivi. Ukiingia Play Store ukiandika Binance utaipata, lakini kabla haujaingia basi ninakuomba ubonyeze linki hapo kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kujisajili. Pia utakwenda Play Store kudownload. Asante, ninaomba uwe mvumilivu kidogo kwa sababu ya network, na hapa ninahisi utapata madini mengi sana ambayo nitakuelekeza wewe uweze kutengeneza pesa ya okay. Na hii ndiyo akaunti yangu ya Binance na kiasi ambacho kilichopo ni hichi hapa. Unaweza ukafikiri nilikitoa wapi? Hapa sijawekeza hela yoyote, ila ambacho nilikuwa ninafanya nilikuwa nina post kama vile wewe unavyopost kwenye Facebook, basi mimi huku nina post kitu na ninapata hela. Ninaomba tuendelee. Kitu ambacho nimefanya sawa, mimi kwa majina huku kwenye Binance Square huwa natumia Crypto Journal. Sasa ngoja nije kwenye market hapa nikuonyeshe zawadi ambazo nimezipata au pesa ambazo nimezipata kupitia huku kwenye Binance. Sasa huu upande ambao niliopo tuweze kusema ni Binance Square. Binance Square ni pale ambapo unakuta wazungu wanaingia wanaposti vitu vyao, basi watu wanaingia wanakomenti, na hao walioposti kuna uwezekano wa kupata pesa. Na pesa za huku huwa wanazifanya ndani ya wiki, yani kila baada ya siku 7 basi mtu anaweza kapata $1, $2, $3. Cha muhimu huwa ni kuwa na bando tu na hakuna kingine. Okay? Ninaomba niingie kwenye ukurasa wangu hapa, nikuonyeshe akaunti yangu hapa. Okay? Nitakuja kwenye profile hapa. Nataka nikuonyeshe akaunti yangu kwanza kabla yote, ili ukiona unifollow.
Naomba usiruke hata sehemu moja kwa sababu kupitia video hii utaweza ukatengeneza pesa nyingi sana. Nahisi hapa unaona, yes, akaunti yangu ni hii hapa. Inaitwa Crypto Journal. Tofauti na Nuhu Online TV. Nuhu Online TV inatumika kwenye YouTube channel yangu, lakini hii hapa ni Crypto Journal inatumika kwenye Binance Square, na hapa ndipo huwa ninaposti vitu. Lakini huwa ninaposti kwa Kiingereza kwa sababu Watanzania wengi huku hawapo, na mtu aliyepo tu ambaye namfahamu kama vile ni Kasonso, Fika Sonso. Ukiingia YouTube kaandika Fika Sonso au utamuona, ndio yupo huku kwenye Binance Square. Okay, ninaomba nikuonyeshe mambo yalivyotengenezwa hapa. Naingia hapa hapa ndipo napeleka kwenye profile yangu. Naingia kwenye notification. Nataka tuone hizi taarifa ambazo zimekuja. Nataka nikuelekeze kwa sababu hii pesa ambayo umeiona dola 19 mimi sijatengeneza chochote wala, ila nilikuwa tu nina post. Yaani sijaweka hela yoyote kama vile ambavyo watu wanawekeza kwenye platform. Nitakuja hapa assistance. Ni assistance tunaweza tukasema kwamba ni sehemu ambapo Binance wenyewe wanakutumia ujumbe wote, au kama kuna taarifa yoyote, au kama kuna jambo lolote, basi wanakutumia hapa. Yes, huu ndo uwanja wenyewe. Tashuka kuanzia mwezi wa 8, sawa. Yes, moja kwa moja zilianza kuonekana hapa. Congratulations. Yes. Nadhani unaona, congratulations, you are right to any reward from last week tarehe 29 mwezi wa 7 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 has been deposited into your funding wallet. Please check out the exact amount here. You can locate this dispute record via funding wallet. Transaction history, pay, continue posting. Continue posting valuable content to gain more reward. Hapa wanaendelea kunihamasisha kwamba kumbe niendelee kupost tu, nisiache kupost. Maana hata hapa tena hapo ni imetoka tarehe 29 mpaka tarehe 4, halafu tarehe 5 mpaka tarehe 11 tena nikapata dola. Halafu tarehe 18 tena tarehe 12 mpaka 18 nikapata tena. Hisi unaona jinsi ambavyo mtu anaweza katengeneza pesa nyingi sana huku. Hapa ni kipindi ambapo kwenye Binance Square hapa nilikuwa nimeenda kwenye sherehe ya mdogo wangu bwana. Hapa wakaniandikia kwamba wamenimisi jamani. Hehe. Na mimi namisiwa bwana. Je, na wewe unamisiwa? Kumisiwa yani kukukumbuka. Usije ukafikirie kwamba nimekumisi wewe. Aha, ndo nikaendelea kuposti bwana. Nikaendelea kuposti kabisa. Wakaendelea kunipa mizawadi mingi sana. Congratulations, congratulations, congratulations. Ya okay, na hii zawadi ambayo pia unaiona hii hapa, kuna vitu wananiletea hii. Kuna vitu wananitumia huku. Inaitwa Binance Swagger. Binance Swagger, Swagger. Yaani ukiingia kwenye YouTube ukaandika Binance Swagger utaona. Mfano ngoja nikuonyeshe vitu ambavyo wataniletea huku Binance Swagger. Mfano wa Binance Swagger. Binance Swagger. Cha muhimu sasa kusubscribe ukitaka mafunzo maalum, karibu sana. Karibu sana, weka comment hapo ukihitaji namba yangu basi nitakupatia na tutatengeneza pesa nyingi sana. Haya, okay. Binance Swagger. Ngoja nikuonyeshe Binance Swagger ni kama zipi. Yes, ni kama hizi Binance Swagger. Mfano kuna huyu hapa alipewa kwa jagi. Yaani Binance Swagger tunaweza tukasema ni zawadi ambazo wanakuletea kama shati unakuta limeandikwa Binance, viatu Binance, socks Binance, nani Binance, limeandikwa majina. Yeah, okay.
Ndio maana kupitia kupost kwangu nimepata hizo dola 19, na kila baada ya siku 7 huwa anatoa zawadi kwa kile ambacho umekipost na kupata viewers wengi pamoja na watu kutrade kupitia content zako au kupitia title zako au maelezo yako. Watu wanakuja wana comment, wengine wanafanya biashara sawa, na wewe unatengeneza pesa. Kiasi kilichopo ni hichi hapa, nadhani unakiona mpaka sasa, ila siku nyingine tena ukija utakuta kishapanda. Asante na ninaomba nikutakie siku njema yenye baraka. Asante na kwa heri.